The COVID situation is, of course, we have not had adverse situation. We already have an isolation center, but of course, hatuna cases nyingi. And that is not to mean that we will relax the enforcement. The enforcement continues. Ile ambayo ningewahisi na ningewaomba wakazi wa Mogotio ni ku take into focus hii mambo ya kuvaa barakoa. Yeah. We imagine unashikwa na unaingizwa ndani na unapigwa fine kwa sababu haujavaa barakoa, ambao barakoa ni pesa ngapi? Shilingi 5. Just 5 shillings. Unaenda kulipa fine ya pesa ngapi? Because sasa inategemea magistrate atasema namna gani. Na kutovaa barakoa is like you are threatening your, unahatarisha maisha ya yule mtu aliye karibu na wewe, licha ya kujihatarishia maisha wewe mwenyewe. Mambo ya social distancing, I think we are doing well. Mambo ya barakoa, that one is work in progress. We will continue working with the public health kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu. The cases are still on the rise. In fact, sasa ni village infections. Tumepata wengine wamepata, wameenda hospitali, wamepona, but that should never tell you that this disease is like any other. It's highly infectious, ambayo unaweza kusaidia sana kuvaa barakoa, unaikata by a certain percentage. Unaosha mikono na sabuni na maji ambayo inamwagika, unasaidia by a certain percentage. Unaweka social distancing, inasaidia by a certain percentage. Ukiwa kwa nyumba, kwa maboma, be cautious. Usiseme huyu ni mtu yangu na unajua ametravel, ameenda Nakuru, ameenda Eldoret, na una hug, osha, follow the protocols. Don't hold everything as normal. We are living in abnormal times. Tumeambiwa na Mheshimiwa Mutahi Kagwe. Yeah, the times are not normal. So we need to treat them abnormally so that we live our normal life.